Vizuri, huoni mahali pa kutolea karatasi za kufuta mikono. Unachotakiwa kufanya ni kufanya hivi, sio kugusa kule. Unafanya hivi kwa mbali tu, halafu ndio inatoka pa, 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 pa. Unachukua unafuta, ukiona haitoshi unachukua. Sasa unaweza ukafika pale ukabomoa kiboksi cha watu. Unaziona karatasi nani ziko mle tishu, lakini unachukuaje? Kwa hiyo ujinga hauishi, tunaupunguza. Kwa mtu akikutukana usiwe mtu wa kupanic. Amen. Tuliza akili yako, mwambie wewe unanionea tu, mimi siko hivyo. Haleluya. Ondoka nalo la leo, tumesema uwe tayari kuonywa, kukosolewa, kuelekezwa. Unafikiri kama haka kamoyo katakuwepo kwenye familia, kuna ugomvi tena? Kama haka kamoyo katakuwepo kwenye kwaya, kuna ugomvi tena? Mwalimu hatapata shida kukwambia wewe sauti iko juu, shusha, wewe iko chini, fanya hivi, unakosea step. Nilikwambia jana kuna watu wengine hata kumuonya tu kumwambia shusha sauti kazi. Kichaa kinaamka. Mimi ya kwangu iko juu. Kwa hiyo wengine ziko chini kasoro. Sio umekuja kwenye mazoezi tukukosoe. Kwa nini usikubali kabisa kwamba hapa nimekosea? Naamini kuanzia leo wewe uliyesikiliza semina hii hutakuwa mgumu kuonyeka. Hutakuwa mtu wa kupaniki wakikuonya. Usifikirie, usiseme sasa ninaonekana kama nani. Ngoja nimalize kwa kusema hivi. Kipimo cha kujua wewe una akili timamu. Wangapi wana akili timamu? Unazo? Kunyosha haina shida kwa sababu kunyosha hujatumia ruku wala umeme. Umejinyoshea tu. Lakini kipimo cha kujua wewe una akili timamu ni pale watu wanapokuonyesha makosa na wewe unayaona. Hicho ni kipimo kwamba wewe una akili timamu. Ukiona watu wanakuonyesha makosa una paniki, ulipaswa kuwa Mirembe, uko uraiani kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kama una akili timamu, watu wanapokuonya, onyeka, tengenezeka, shaurika. Kuna wakati watu watakushauri. Saa nyingine wanaweza kukushauri hata namna ya kuvaa. Wanaweza kukushauri hata namna ya kukata nywele. Usiseme ya kichwa changu. Wanakiona kichwa chako wewe kimekaa kama papai. Ukikata namna hii kinaonekana kama hondohondo. Wewe kata hivi. Amen. Wanakushauri tu. Unajua siku zote ushauri sio command. Wanaweza kukwambia wewe ukivaa nguo za namna hii zinakupendeza vizuri. Ukivaa hivi unakuwa kituko. Useme mniache kila mtu na. Sasa ndugu yangu, ngoja nikwambie, lolote tunalolifanya duniani tunalifanya kwa sababu ya watu. Nielewa? Tunalifanya kwa sababu ya nani? Ya watu. Kwa sababu hata nguo ulizovaa hapo umetuvalia sisi. Unabisha. Unabisha, hujatuvalia sisi. Hizi nguo hizi nimewavalia nyie, mnanisumbua mno. Navaa hii nasema si wataionaje nyie. Hata wewe hiyo nguo uliyovaa leo ilikuwa ya ngapi? Sema ukweli mama, umeshika magauni mangapi mpaka ukatoka na hilo? Eti mratibu. Si umeshika matatu leo? Mawili. Umeusikia? Kavaa akasema hili watalionaje? Katoka na hilo kweli umependeza. Kwa hiyo umetuvalia sisi. Kama unabisha, imagine kama wote tungekuwa vipofu. Muulize jirani yako, ungevaa kama ulivyovaa? Umetuvalia sisi hivyo viatu, umetuchania nywele sisi, ukasema si watazionaje? Yaani sisi ndio tunaokutesa. Muombe radhi mwenye jirani yako, mwambie tunakusumbua kweli. Yes, maana sisi ndio tunakufilisi. Tunakufanya uteseke. Saa nyingine mpaka umenunua perfume ya gharama ili sisi tu tunuse sisi. Sema ukweli, ukiwa peke yako unajipulizia. Unapotaka Kutoka ndo unachukua sisi tunuse, sisi tuone tunguo twako, sisi tuone ulivyopendeza. Sasa sisi ndio tunaweza tukakuchagulia pia namna ya kuvaa ili tuone vizuri sisi, kwa sababu vitu vingi tunawafanyia watu. Angalia hata nyumba yako umeipamba mahali tunapokaa sisi, sebuleni pako shua, pako safi, chumbani ambako hatuendi kukoje? Ukisema mchungaji huo ni usafi, chumbani unakokaa masaa mengi, kwa sababu sebuleni hatukai sana, ni muda mfupi tu, taarifa ya habari, chakula, chumbani. Unalala saa 4, unakuja kuamka saa 12. Kule ndo unakaa masaa mengi. Kumekaeje? Kuna watu hata ukimwambia nakuja kukuombea, uko huko chumbani, umesema unaumwa. Nitasikia mchungaji nikugusa hapo, unajikaza. Unajikaza nini? Si mimi nije nikuombea hapo chumbani. Anajua kakitanda hakathaminiki. Mito aliyoweka utafikiri jiwe la kusugulia visu. Tunashuka tumepotea mpaka rangi. Uvunguni hakumbuki alipiga deki mwaka gani. Ndio maana nyumba zetu hatukiingia chumbani tunaingia kama unaingia kwenye handaki. Yaani mtu anaingia chumbani unagombana na mlango wa nini? Mlango uache wazi, hewa iingie. Kwani unafunga, umefunga majini yatatoroka. Funga mlango kama kitanda kiko vizuri, funga tu mlango, umetandika ka kitanda kako, hewa iingie. Ndio maana Waafrika wengi tunaamka asubuhi hatuna nguvu. Mnyonge. Unajua kwa nini? Madirisha yamefungwa, pazia, mlango umefungwa, kachumba kenyewe futi 5 na ngapi? Unatoa ile pumzi, alafu ikifika saa 8 unaanza kuirudia ile ile, unatoa kaboni, unavuta kaboni, kaboni, kaboni. Hivi unaamka aje asubuhi? Sijui nimeota wamenikimbia, sijui nimeona. Simama. Simama, mwambie jirani yako kafanya usafi chumbani. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, Mungu Baba, twasema
Asante, twasema asante, ewe Mungu oh, wewe tu Alfa na Omega, wewe ni wewe Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Tafakari haya ambayo tumeyazungumza. Tafakari haya ambayo tulikuwa tunatoa angalizo kwenye maisha yako. Na kama umeguswa na sehemu ya yale tuliyoyasema jioni ya leo, unasema Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unibadilishe, nifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Wenzangu wasikie baraka kuishi na mimi. Wenzangu wasikie amani kunionya na kunielekeza. Nami niwe miongoni mwa watu ambao watakuwa tayari kutubu na kuomba msamaha wanapokosea. Wako tayari Bwana? Kama na utakuwa miongoni mwa hao, inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nimesikia mafundisho haya, umeyatuma kwenye maisha yangu, umeyaona maisha yangu Bwana. Ni maeneo mengi ninayokosea, ninapoonywa nipe moyo wa kuvunjika, wa kugundua makosa, moyo wa unyenyekevu, uniongoze kwenye toba, uniongoze kuomba msamaha, uniongoze kwenye kutubu. Baba, nifanye mtu mpya kuanzia Kwamba unanipenda, unanijali, uwe pamoja nami kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako kwa dakika moja, mwombee. Mwombee jirani yako awe na moyo wa kuvunjika, moyo wa kugundua makosa yake, moyo wa kujua hapa amekosea, awe tayari kugundua na kutubu mbele za Bwana. Omba kwa ajili ya familia yake ili moyo wa unyenyekevu ukawakamate kwenye nyumba yao. Kila anayekosea agundue makosa yake. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako tunatamani mno kuishi maisha matakatifu, tunatamani mno kuishi maisha ya upendo, tunatamani mno kuona mapungufu tulionayo. Baba, katusamehe. Neema yako Yesu isituache. Watoto wako Jehova, tukauone utukufu wako, tukaione nguvu yako, tukaone mamlaka yako. Uweza wako Yesu kasimame, badilisha maisha yetu. Wengine wengi wanateswa na maisha tulionayo, namna tunavyoishi. Baba, tupe moyo wa kuvunjika, tupe moyo wa kuonyeka, tupe moyo wa kuelekezwa, ili Mungu tujue yatupasayo kutenda, kwa sababu wewe ni Bwana wa majeshi unayetupenda watoto wako. Roho wa uzima asituache wanao. Neema yako Yesu kwenye mafundisho haya ikakae nasi, tukauone utukufu wako katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen. Makofi mengi na vigelegele kwa Mungu wetu. Amen, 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 amen. Kwa wale ambao walichelewa kumtolea Mungu sadaka, ungetamani usirudi na sadaka uliyopanga kutoa. Amen, amen. Naomba tukae. Wana wa Mungu, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena. Tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo. Tunajifunza mambo mangapi yatakayokuwezesha kuishi na viumbe vinaitwa mwanadamu. Haleluya. Tunaendelea na hilo somo letu ambalo tulisema yako mambo 7 ambayo Mungu akikujalia yakawepo kwenye maisha yako, hakika utaweza kuishi na hawa viumbe wanaitwa nani? Mwanadamu. Mwangalie tena jirani yako, mwambie yote haya najifunza kwa ajili yako tu. Mwambie naomba nisaidie mwenzio nifike mbinguni. Maana kitakachonirudisha na kunikwamisha ni wewe usipoishi na mimi vizuri. Kwa hiyo huyo, kwa sababu niliwaambia wakati tunaanza semina, ukifika mbinguni utakuwa umefika kwa sababu ulifaulu kuishi na nani? Na kiumbe anaitwa mwanadamu. Kwa sababu mambo yote tunayohangaika nayo anayeanzisha na kuyasababisha ni nani? Ni mwanadamu. Kwa sababu ukifaulu kuishi na huyu kiumbe, ndio unapewa jina lingine, unaitwa mtakatifu. Yaani ukisikia watu wanasema huyu jamaa ni mtakatifu, maana yake amefaulu kuishi na hawa viumbe. Kwa sababu huwezi kuwa mtakatifu hivi hivi bila kuvuka vikwazo na vizuizi vinavyoweka na kiumbe anaitwa mwanadamu. Amen. Hebu niambie, wale ambao wanaanguka kwenye dhambi ya uzinzi, wanaokufanya mpaka uanguke ni nani? Si ni hawa hawa wanakuvalia tunguo tu ajabu ajabu, wanakukalia mikao ya ajabu ajabu, yaani hawa hawa.
Upite katikati yao kama vile unakatiza kwenye miti ya mbao. Ndio watu wanasema huyu jamaa ni mtakatifu. Manake amefaulu kukwepa mitego wanayomtega akina nani? Wanadamu. Kwa ndio maana tumekuwekea mambo 7 yawepo kwenye maisha yako yakusaidie kuishi na hawa viumbe pasua kichwa, ambao nilikwambia hata aliyewaumba amewaandalia jehanamu. Sasa fikiria mwenye nao na yeye anateseka nao. Ndio ile Mwanzo 6:6 anasema najuta, anasema na gairi kwa nini nilimuumba mwanadamu, akahuzunika moyo. Sasa mwenye nao anateseka nao, wewe sasa. Kwa ndio maana tulisema lazima tukuongezee mioyo, uwe na mioyo mingi. Moyo wa kwanza tulisema uwe na moyo gani? Wa unyenyekevu. Muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Tulisema huu moyo ukiwepo ndani yako hutapata tabu kuishi na viumbe hawa, kwa sababu hata wakiringa wasemeje, wewe mtu wa watu